Chama cha Ukombozi wa Kiuchumi Economic Freedom Fighters EFF cha Afrika Kusini kimesema kamwe hakitaomboleza kifo cha Malkia Elizabeth wa Uingereza aliyefariki Alhamisi Septemba 8 mwaka 2022. Katika taarifa yake, EFF kinachoongozwa na Julius Malema kimeutaja uongozi wa Malkia Elizabeth na watangulizi wake kama chanzo cha ukoloni barani Afrika na kitisho kwa nchi nyingine duniani zilizotawaliwa na taifa hilo. EFF imesema haiwezi kuupaka rangi ya waridi utawala wa Malkia Elizabeth. Elizabeth alichukua hatamu mwaka 1952 akatawala kwa miaka 70 kama mkuu wa nchi, akijenga, kuhimili na kuacha alama ya ukatili dhidi ya binadamu kwa mamilioni ya watu kote duniani, EFF imeeleza. Taarifa hiyo inaendelea kusomeka: hatuombolezi kifo cha Elizabeth kwa sababu kifo chake kwetu ni kumbukizi ya nyakati mbaya kwa nchi hii na historia ya Afrika. Chama hicho cha wanaharakati kinarejelea makoloni ya zamani ya Uingereza ikiwemo Afrika Kusini na kusema hali ya sasa ya mizozo na mdororo wa kisiasa na umasikini ni sifa inayopaswa kuambatanishwa na ukoloni wa Uingereza. Chini ya uongozi wa familia ya kifalme, Uingereza ilichukua udhibiti wa eneo hili ambayo ilikuja kuwa Afrika Kusini mwaka 1795 kutoka kwa Batavia, yaani Wadachi, na kulitwaa mazima eneo lote mwaka 1806. Taarifa ya EFF inatilia maanani kwamba tangu wakati huo wenyeji wa Afrika Kusini hawakuwahi kuijua amani wala kamwe hawajawahi kufaidi matunda ya utajiri wa ardhi yao, utajiri ambao ulitumika na bado unaendelea kuinemesha familia ya kifalme ya Uingereza na wale wote wanaofanana nao. Hasira ya kumbukizi ya Malema na EFF yake haikuishia kwenye mipaka ya Afrika Kusini pekee. Vitendo vya Sir John Cradock, mtawala wa Cape Colony, sasa rasi ya Tumaini Jema, aliyepigana vita na Makosa mwaka 1811 wenyeji wa eneo hilo, madhira ya kaburu Cecil John Rhodes wa Zimbabwe na Zambia na mateso ya wapiganaji wa Mau Mau nchini Kenya ni historia inayowafanya wasidondoshe hata chozi la kusingiziwa. Pia ilikuwa ni familia ya kifalme iliyowekewa vikwazo vitendo vya Cecil John Rhodes aliyeiba na kupora Zimbabwe na Zambia. Nchini Kenya, Uingereza ilijenga kambi za mateso na kufanya vitendo vya kinyama kwa uasi wa Mau Mau, ikamuua Dedan Kimathi Februari 18, 1957 wakati Elizabeth akiwa malkia tayari. EFF imeendelea kusikitika. Chama cha Malema pia kimeendelea kumwaga shena ya lawama kwa Malkia Elizabeth kushindwa lau kuomba radhi kwa madhila yote hayo, kikimtuhumu kwamba kamwe hakuwahi kujutia mateso yaliyoletwa na Uingereza kabla na baada ya ukoloni. Mwandiko wa EFF umemiminwa zaidi ukidai katika kipindi cha miaka 70 kama malkia hakuwahi kujutia ukatili uliofanywa na familia yake kwa wenyeji wa mataifa mbalimbali duniani kote. Alifaidi kwa utashi wake mali iliyotokana na unyonyaji na mauaji ya mamilioni ya watu dunia nzima. Taarifa hiyo imesema familia ya kifalme ya Uingereza imesimama kwenye mabega ya mamilioni ya watumwa waliosafirishwa kutoka humu barani ili kuhudumia maslahi ya ukusanyaji kipato wa wazungu wabaguzi, ambacho ni kitovu na egemeo la familia ya kifalme ya Uingereza, imesema taarifa hiyo. EFF imehitimisha kwa kusema kama kweli kuna haki na maisha baada ya kifo, basi Elizabeth na mababu zake wapate stahiki zao.